Harakati za Bongo.
Kwa kusema kweli, mimi naona kama vile leo tumecheza vizuri, lakini hatukuwa na bahati kwenye kumalizia. Tumetengeneza nafasi nyingi, lakini kwa bahati mbaya hatukuzitumia vizuri, na tumeweza kucheza kwa plani ambayo sisi tulikuwa tunataka. Kama ukiangalia unaona sisi tulikuwa tumepeki kwenye mdomo wa goli. Yanga wamepata nafasi mbili tu za kupita kwenye mdomo wa goli, na ndio hizo hizo ambazo kwa bahati mbaya wametufunga. Pigwa cross, pigwa diagonal moja ndefu, tumebadilika, umepigwa mpira ambao tulikuwa tunaizuia. Tumezuia mipira yote ambayo inaenda kwa striker wao iwe mrefu, sio? Wachezaji wangu ukiangalia walikuwa wanashinda mipira yote ya kugombea. Lakini kwa bahati mbaya mpira miwili ambayo tumeshindwa kugombea, tumechelewa, ndio wamepata magoli. Vinginevyo walikuwa wanaonekana kama wanacheza katikati sana. Sababu ya kucheza katikati ni kwamba sisi tulikuwa tunawaacha wacheze. Tulikuwa tunaacha wacheze wafanye ili sisi tukipata mpira tufanye counter attack. Ukiangalia sisi tumekosa magoli 8, Yanga ametufunga goli 2. Naona. Kwa hiyo sioni kama tumecheza vibaya sana. Ubaya wake ni kwamba tu tumefungwa, lakini game haikuwa mbaya kwetu sisi. Na ukiangalia alichokisema coach hapa kwamba ukicheza na Azam unacheza vingine kwa sababu unaogopa kucheza na Simba unacheza vingine. Huyu coach kumbe ameshafungwa na Yanga na Simba kila siku kabla hajaingia uwanjani. Nashukuru kwamba amelisema yeye mwenyewe hilo. Unaona? Timu sisi wote tuko kwenye ligi moja, si ndio? Sote tunapata 3 points. Sisi tukiwafunga Azam goli 100 itahesabika goli 100 na point 3. Tukiwafunga Yanga goli 100 itahesabika goli 100 na point 3. Hakuna tofauti ya hiyo, si ndio? Sasa sioni tofauti ya sisi na Yanga. Sioni tofauti ya sisi na Azam. Sioni tofauti na sisi na Okay, sipendi kulisemea hilo ingawa lilikuwa linanikera, unaona, lakini naona kama vile ni mtu ambaye nadhani anachukulia mpira kwa kitu kingine, sio mpira ulivyo. Mimi nasema Yanga hawakucheza vibaya, wamecheza vizuri, lakini sisi tumecheza vizuri zaidi ya Yanga. Tumeshindwa sisi kwa sababu tumepoteza nafasi nyingi. Na umeniuliza kuhusu tukitoka hapa tunaenda kucheza na Simba. Yanga ni game nyingine. Sorry. Yanga ni game nyingine, game ambayo imeshaisha sasa hivi, si ndio? Mazuri ambayo tumeyafanya leo yatatupelekea kwenye game nyingine, na mabaya ambayo tumeyafanya leo tutaenda kubadilisha kwenye game nyingine. Tunacheza na timu mbili tofauti. Tunacheza na Simba, wana aina tofauti ya wachezaji na uchezaji tofauti. Tunacheza na Yanga, wana aina tofauti ya wachezaji, na timu zingine zote tulizocheza nazo wana tofauti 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 kwenye kucheza. Kwa hiyo tumekosa nafasi, ndio maana tumeshindwa hii game, lakini vinginevyo tumecheza vizuri.
Harakati za Bongo.